Kuna wengine ambao hawana mswaki, wengine hawana dawa mswaki, wanafamilia walioacha.
Some don't have toothpaste. Their family left them. But we are Christians.
Lakini sisi ni Wakristo, tunao upendo, tunao Mungu.
We have love. We have God. Why don't we show them love?
Kwa nini tusionyeshe upendo?
We just sit here saying that I love you, my neighbor, till death comes.
Tunaketi hapa tunasema tunakupenda jirani yako mpaka siku.
Who tells you to love me till death comes? I want to live. I don't want to die.
Nataka niishi, sitaki kufa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God once more.
Bwana Yesu asifiwe tena.
So if you live in this life, don't say that you love your neighbor, yet you love only the one sitting next to you in the church.
Sasa unapoishi katika maisha, usiseme ya kwamba unapenda na upenda ambaye wapo kanisani peke yake.
Because you see, sometimes
Unaona wakati mwingine
your friend here will be suffering in between us here.
watu wengine wanaweza kuwa wanateseka hapa katikati yetu, wanakosa pesa, wanakosa chakula, wanakosa maji.
They lack money. They lack food. They lack water. Even my mentor, Pastor Manuel, just said last Sunday that he lacks even food in his house.
Hata mtumishi wetu Baba Emmanuel anasema ya kwamba anakosa chakula katika, na unasema ya kwamba unapenda mtumishi, umpatie chakula,
But you say that you love our pastor. You don't provide her food. You don't want to know how he's going on with his work.
hujui ya kwamba anaishije.
If you love him, if you wake up, the first thing you should call the pastor and know how he's going on.
Unapoamka kitu cha kwanza ujue mtumishi wako anaendelea vipi.
So that's the true life in Christ.
Hiyo ndio upendo wa kweli katika Kristo.
We are also going to read from the book of 1 Corinthians
Tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Wakorintho
chapter 13, verse 1 to 8.
mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
1 Corinthians chapter 13 verse 1 says, "If I speak in the tongues of men and of angels, but have not love, I am a noisy gong or a clanging cymbal. And if I have prophetic powers and understand all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains, but have not love, I'm nothing. If I give away all I have, and if I deliver my body to be burnt, but have not love, I gain nothing. I gain nothing. For love is patient and kind. Love is not jealous or boastful. It is not arrogant or rude. Love does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. 6. It does not rejoice at wrong, but rejoices in the right. 7. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. 8. Love never ends. As for prophecies, they will pass away. As for the tongues, they will cease. As for knowledge, it will pass away. That's the word of God.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God once more.
Bwana Yesu asifiwe tena.
You see from the book of 1 Corinthians chapter 13, verse 1 to 8.
Tunaona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8 inasema ya kwamba
It says that even when we speak in tongues of men
tunapoongea katika ndimi za watu
and even of angels, but if we have no love, we are nothing.
na hata za malaika, lakini kama tuna upendo sisi si kitu.
Because you see that some of the servants in here, they are given the gifts of the Holy Spirit.
Tunapoona katika wachungaji wengi mahali hapa wamepewa matunda ya Roho Mtakatifu, wanaongea katika lugha, wengine wanahubiri, wengine wanaponya, lakini wanakosa upendo.
They speak in tongues, some preach, some heal, but they lack love. And when just someone comes here, preach about love,
Na mtu akija mahali hapa uzungumzie kuhusu upendo,
you just say, what is this person just saying in front of us?
unasema ya kwamba nini mtu anasema mbele yetu?
We know love.
Tunajua upendo.
They are given books about love.
Kuna hata vitabu vinaongea kuhusu upendo,
But the one who are buying are few.
lakini watu wananunua kidogo.
Yet Christians, we are here, not that you don't know how to read, not that you don't have money.
Na Wakristo mpo mahali hapa, si eti hamjui kusoma, si eti hamna pesa.
The problem is rudeness.
Tatizo ni kwamba
You are rude.
mko wa juu, kiburi,
You don't want to listen to the preachers.
hamtaki kusikiliza katika watumishi.
You say that we know love already.
Mnasema ya kwamba mnajua upendo tayari, mna upendo ndani yenu
We have love in us because we are born in Christ.
kwa sababu tumezaliwa katika Kristo.
But being born in Christ does not mean that you have love.
Lakini kuzaliwa katika Ukristo haimaanishi kwamba una upendo.
You are told that love is patient and kind.
Mnaambiwa kwamba upendo ni kuvumilia na kuwa na roho safi.
Love is not jealous.
Upendo si wivu.
Even just the first day I just said that some of us here are jealous.
Wengine wetu hapa wana wivu.
Being jealous doesn't mean that you go to someone and say that this clothes is not good.
Wivu si eti uende kwa mwenzako kumwambia kwamba
Being jealous, you might just say that I want that cloth.
wivu ni kwamba unatamani ile nguo,
You want it to be for you.
unataka ile nguo yako.
That's jealous.
Huo ndo wivu.
In order for you to show love,
Kwa ajili ya wewe kuonyesha upendo
you have to appreciate the other.
unafaa
Don't show arrogancy.
usionyeshe kiburi.
That's the true love.
Huo ndo upendo wa kweli.
And for my first point,
Na mada yangu ya kwanza, pointi ya kwanza
it says that God's love is too great to fully understand.
inasema upendo wa Mungu ni mkuu kwa ajili ya kuelewa.
You see that most of us here have woke up early in the morning.
Unaona wengine wetu wameamka leo asubuhi, mmevaa,
We dressed up. Others just woke up, they're just in bad mood.
wengine wameamka wapo katika tabia mbaya,
Yet you say that you are going to church.
na mnasema ya kwamba mnaenda kanisani.
That means that you have no love.
Huo ni Jumapili, naenda kumsifu Bwana.
I'm going to praise God. That's not love.
Huo si upendo.
You are told that God's love is too great.
Upendo wa Mungu ni mkuu.
Who has not sinned here this morning? Who has not done a sin?
Ni wangapi hapa hawajafanya dhambi kuanzia asubuhi?
Because we are in church here, we are righteous. Who has not sinned this morning? We have, all of us here have sinned. But can you see, God's love is great because both of us here are alive.
Upendo wa Mungu ni mkuu, kwa maana sote tupo hai.
For in each every second, people are dying.
Katika kila dakika watu wanakufa, si eti kwamba ni wabaya.
Not that they are bad. They might be doing the right thing, and you might be doing the wrong thing.
Wanaweza kuwa wanafanya jambo zuri na unaweza kuwa unafanya jambo baya, lakini kwa sababu ya upendo
But because of God's love and the greatness of God's love, we are alive this hour.
na ukuu wa Mungu, upendo wa Mungu, tupo hai siku ya leo.
To my second point, we are going to read from the book of Romans chapter 8, verse 35 to 39.
Pointi ya pili tunaenda kusoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 35 mpaka 39.
35 to 30. It says that
Inasema ya kwamba
nothing can separate us from God's love.
hakuna kitu kinaweza kutenganisha na upendo wa Bwana.
Romans chapter 8, verse 35 to 39.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 35 mpaka 39.
Romans chapter 8 verse 35
To 39.
says, Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or swords? As it is written, for thy sake we are being killed all the day long. We are regarded as sheep to be slaughtered. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am sure that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We see that in the book of Romans chapter 8, it says that who shall separate us from God's love?
Tunaona katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 inasema ya kwamba ni nini kinaweza kutenganisha na upendo wa Mungu?
Do we all come from the same tribe?
Tunatoka katika kabila moja?
No, we don't come from the same tribe.
Hapana, toka katika kabila moja.
There are Tanzanians there, there are Ugandans, and the rest of us are Kenyans.
Kuna Watanzania, kuna Waganda na wengine wetu ni Wakenya.
Even being Kenyans, we have the language group.
Hata kuwa Wakenya tunao lugha ya taifa,
The Bantus, Nilotes, and Cushites.
Wabantu, Wanailoti na Wakushaiti.
But you see that these things don't separate us from God's love.
Tunaona ya kwamba si kitu hichi kinatenganisha na upendo wa Bwana,
Because God's love, no one here can say that this is a Tanzanian woman.
kwa sababu upendo wa Mungu, hakuna mtu hapa anaweza sema huyu ni Mtanzania, hatufai kumsaidia.
We don't have to help him. But you see that we help them.
Lakini tunaona ya kwamba tunawasaidia.
That's one way of showing.
Huo ni nguzo ambayo imekutengeneza.
Because if you could have gone there, you also want to fight that man.
Kwa maana unapoenda pale ukiwa pia unataka kupigana na yule mtu, unaweza umiza,
You will be hurt. And all because of that hatred that you have.
na ni kwa sababu ya ile chuki ambayo unayo, uonyeshe upendo.
You don't show him love. But if you go there smiling,
Unapoenda ukitabasamu,
even he might want to beat you, but you might just cool down his hunger because of love.
unaweza kuwa anataka kupiga, lakini unaweza tulia ile hasira yake kwa sababu ya upendo.
There's some also other points you are going to read for yourself because of time.
Pointi nyingine inaenda kusoma kwa ajili ya muda.
We are told that God's love for us is personal.
Upendo wa Mungu kwetu ni wa kibinafsi.
You will read from the book of 1 John chapter 1 verse 3.
Nasoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, mstari wa kwanza.
Chapter 3 verse 1. Sorry. 1 John chapter 3 verse 1.
Mstari wa 3 mlango wa kwanza.
And also another point, God's love is incredible.
Pointi nyingine, upendo wa Mungu ni wa pekee.
You read from the book of 1 Corinthians
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 4 mpaka wa 7.
chapter 13 verse 4 to 7. And may God bless you for that.
Acha Mungu abariki kwa ajili,
And then let us have love to one another.
na acha tupendane sote sisi kwa sisi.
Even I was suggesting, Pastor, if you could have like a group,
Hata kitu kizuri mtumishi ni kwamba
if you could have like a group that could be going to see after the prisoners,
ingekuwa na kikundi ambayo kingekuwa kinaenda kule kuwatembelea wafungwa,
it could be a good way of showing love.
ingekuwa ni njia nzuri kuonyesha upendo.
So let's put it in practice, and God will bless you.
Acha tuweke katika kufanya, na acha Mungu wa mbinguni awabariki.
Thank you. So let's stand up and put our hands together and welcome our mother for this session.
Acha tumkaribishe mama yetu kwa ajili ya nafasi hii.
Stand up, stand up.
Tusimame.
Let's make a joyful clap for the Lord so that you can welcome our mother for this session.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ah! Ah! Ah!
Ah.
Piga makofi mazuri.
Amen.
Nimekataa hiyo si makofi. Najua uchungu wa kuzaa. Na mtoto anaposimama hivi, nasikia kama mwili unatetemeka, kama mwili unashake, kama mwili unatetemeka. Piga makofi mazuri. Hallelujah.
Amen.
Like mother, like daughter, like mother, like daughter, like mother, like son.
Like son. Like.
Piga makofi mengine. Amen.
Yeah.
Mwanangu Shani, njoo hapa. Nataka tu tunapoenda mbele za Bwana utamke tu jambo juu ya watoto hawa. Hakika kuna kitu kizuri kimeanza kumea. Jinsi mnenaji, jinsi mtumishi wa Mungu alipoomba akasema mvua inaenda kunyesha, na inaponyesha itarudi bure. Kuna kitu kinaenda kumea. Nataka tuende mbele za Bwana uanze kutamka mambo mazuri, mambo makubwa juu ya maisha yao, na Mungu anaenda kutenda. Inua tu mikono yako juu. Mungu wa Israeli, tenda jambo jipya ndani ya watoto hawa, wasione kupungukiwa, wasione kukata tamaa. Inua mikono yako juu, elekeza juu yao, ajili ya baraka, ajili ya amani, ajili ya ushindi, ajili ya ukombozi, ajili ya kuinuliwa, kuongezeka, kubarikiwa, kuenda mbali kwa kazi nzuri Mungu aliyoweka ndani ya maisha yao. Mungu wetu ni mwaminifu, atabaki kuwa Mungu. Wastahili Bwana, wastahili Jehova, wastahili Mesia, unaweza Baba, wastahili Jehova. Upendo wako ukakae ndani yetu, upendo wako ukatosha Baba ndani ya maisha yetu. Tusio watu wa kawaida, watu wa manung'uniko, watu wa vikwazo, watu wa vifungo. Kata hiyo roho, roho ya manung'uniko, roho ya wivu, roho ya masengenyo, roho ya kuzembelea. Kata hiyo roho, kata hiyo roho ndani ya watoto wetu, ndani ya maisha yetu, ndani ya wamama, ndani ya wazee, ndani ya vijana. Kata hiyo roho, roho ya manung'uniko, roho ya vikwazo, roho ya vifungo, roho ya giza. Kemea, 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 teketeza Baba kila anga lote lisilo la Bwana, likateke, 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 likatike. Bwana Yesu, chukua nafasi ndani ya watoto hawa, ukaachilie Baba anointing yako, kibali chako, uwepo wako, nguvu zako.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Tumekuona madhabahu haya, tumekuona, tumekuona, tumekuona.
Yes. Oh yes. Tumekuona. Tumekuona. Tumekuona.
Uhimidiwe Bwana, uinuliwe Jehova, maana ni wewe, kuna kama wewe, unatosha, wastahili, unaweza, wastahili Bwana, wastahili Jehova, hakuna kama wewe,
Yes. Ndio Bwana. Oh Yesu. Kuna kama wewe. Yes. Zaidi Yesu. Waweza. Zaidi Yesu. Zaidi Yesu. Kuna kama wewe.
hakuna kama wewe, Mwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana asubuhi ya leo ashushe uwepo wake, ashushe nguvu zake, ashushe neema yake. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Huo moto uzime.
Asante